Jana nilikuwa kwenye mjadala mmoja, kimsingi ulikuwa unahusu mambo kama haya haya ya tozo,
Ndio. Ndio.
na bahati nzuri na wewe leo umekuja na mjadala huu muhimu sana,
Ndio.
na nikwambie tu taarifa nilizonazo ni kwamba wanasikiliza sana space kuliko vyombo vyao vya habari, na hapa chini wako wengi tu wanaingia kwa majina tofauti tofauti, na kwa sababu wengine ukiongea sasa siku kwenye space, mbona mlisema hivi?
Ndio.
Maana yake kumbe huwa wanakuwepo.
Eh?
Sasa jana mtu mmoja aliongea kitu cha maana sana, nasema kitu cha maana kwenye club house moja,
Ndio. Ehe.
akasema natamani tozo ziongezeke, ikiwezekana watu wapigwe tozo hata za kulala na wake zao chumbani, ili watu wajifunze kukataa kuonewa. Sasa katika mjadala ule mimi nikasema ni kitu cha maana kwa sababu moja tu. Ukiangalia watumishi wa umma
Ndio.
wa Tanzania, ukiangalia wananchi na maisha wanaoishi sasa, na ni bahati mbaya sana, na itakuwa ni bahati mbaya sana kama watu wanapojaribu kukompea utawala huu wa sasa na tawala nyingine za nyuma, waone tawala nyingine za nyuma zilikuwa na nafuu ya maisha, itakuwa ni bahati mbaya sana na itakuwa ni riski sana kwa nchi. Sasa ukiangalia Maria,
Ndio.
ukiangalia kauli za viongozi na practice za viongozi katika kunyanyua kujenga uchumi, una notice kitu kimoja sensitive sana.
Ndio. Ndio.
Hawa watu hawana idea kabisa za kubadilisha nchi, hawana kabisa idea, na hawana idea, na kwa sababu wananchi wameruhusu kwa kuruhusu uonevu, wameruhusu kwa kuruhusu chaguzi zikawa chaguzi za kiuni. Kwa kimsingi watu wote wanaosimamia nchi hawasikitiki, na sio tu hawasikitiki, na hawana ideas yoyote na hawana hofu yoyote juu ya maisha ya Tanzania, kwa sababu hawana idea. Basi kinachokuja mbele yao wakati gharama za maisha zinapanda, nakumbuka gharama za maisha zimepanda sana. Sasa ukiangalia bajeti za wizara za serikali kuu na local government, hata kama hawakuongeza mishahara kwa wananchi ama kwa wafanyakazi wa umma, lakini kumbuka kuna cost of living kwa sababu zimepanda, maana yake gharama za kuendesha ofisi za serikali zimepanda, gharama za kuendesha parastatals, kuendesha local government zimepanda. Sasa wanapata wapi hela? Sasa wanapata wapi hela? Una mchumi wa aina gani ndiye waziri wa fedha? Una cabinet ya aina gani?
Mhm. Ndio.
Kwa sababu waziri wa fedha ni engine na ni thinker wa masuala ya uchumi katika nchi.
Ndio.
Siku moja nilisema Maria, kwa watu wanaodili na masuala ya forex, crypto na stocks,
Ndio.
wanajua kwamba ukisikia kwa mfano waziri wa mambo ya fedha ama governor atakuwa na press conference, labda governor wa Reserve Bank labda Marekani ama London ama Canada ama Tokyo ama Singapore.
Ndio.
Ukienda kwenye market huwa unakuta huwa kumestack, yaani unakuta kwamba market imestack kwa sababu wanatarajia, wanasubiri statement ya governor ama ya waziri wa fedha itakuwa ni statement ya aina gani na mwelekeo wake kuhusu uchumi utakuwa ni wa aina gani. Huo ni unaona umuhimu wa waziri wa fedha ama governor wa fedha wa nchi. Sasa akikosea kuongea kidogo sana, hata kwa single point moja tu, mara nyingi huwa anaharibu billions of money. Yaani ukienda Bloomberg wanaweza wakakupa data kwamba baada ya statement ile labda kwenye stock kuna billions of dollars zimekuwa wiped out, kwenye crypto, kwenye forex, kwa sababu ya statement ya waziri wa fedha ama statement ya gavana wa fedha. Sasa tuna bahati mbaya, una waziri wa fedha ajui statement yake ni uchumi, yani ajui kama statement yake ni economy, kwa sababu statement yake ina build certainty ama ina build uncertainty.
Mm.
Kwa hiyo anaweza tu akakaa wakapanga, wanaulizana sasa tunapata wapi hela? Hela mahali pa kupata za haraka haraka, wanachoka kuleta vile visitiza hivi vinanunuliwaga Ubungo. Wanasema hapa tukiongeza dola 5, shilingi 5 5 au shilingi 100 100 kwenye kila transaction, mara watu milioni 2 kwa siku ni takriban bilioni 2 ama bilioni 20. Mnasemaje? Na watu hawawezi kuacha kuitumia simu kwa sababu bla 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 bla. Huyo ni mchumi Mwigulu ambaye anasema mimi hapa nayeongea ni daktari wa uchumi. Uchumi, Maria, unabadilika kila siku, yani philosophy na yani falsafa na theory za uchumi zinabadilika kila siku, kwa sababu dunia inakwenda spidi vibaya mno. Yani dunia inakwenda spidi kiasi cha kwamba wakati wewe unaamka ukanunue speaker ufungue duka kijijini kwenu, kuna watu huku duniani wanawaza kufungua klabu katika sayari ya Mars. Yani kuna spidi kwenye economy ambao huwezi kuamini. Wakati unafikiri hela yako ni ya thamani ama transaction, hela yako ni ya thamani na transaction pekee zitaendelea kubaki kwenye currency, kuna watu wanakuja na ubunifu mbalimbali, ma cryptocurrency hayo manini, kwamba watu wanaweza wakafanya transaction. Watu wanakuja na mabenki ya kwenye mtandao, wanakuja na mifumo ya ajabu kwenye mitandao, kwamba kuna transactions za mabilioni ya fedha zinafanyika kwenye social media haziko controlled na any central bank in the world. Hiyo ndo kasi ya uchumi wa dunia na kasi ya kusafiri kwa pesa. Sasa una mchumi ambaye ana alternative nyingine zaidi ya kuangalia mahali ambako kuna volume na kuongeza kodi kila siku. Hatari yake ni nini? Especially kwa hatari yake ni nini?
Mhm. Ndio.
Hatari yake ni nini? Maria, sio ingawa sijasoma uchumi, mimi nimesoma biashara na naendelea kusoma biashara, lakini mimi ninafuatilia sana masuala ya economy na masuala ya fedha.
Ndio. Mhm.
Athari yake ni nini? Athari yake ni moja tu. Hizi kelele unazosikia zinasemekana kwenye transactions za mabenki zinaenda kudecline kitu kinaitwa deposit, inaenda kuua deposit. Unakumbuka Maria, tulivyoanza kampeni ya tozo kwenye simu, walipuuza sana wakati kampeni zimeanza hapa, lakini unakumbuka baada ya kota ya kwanza makampuni ya simu kutoa tathmini zao, unakumbuka walitoa tathmini kwamba walikuwa wamekwenda over 35% loss.
Ndio. Ndio.
Unakumbuka Maria? Na sasa kinachoenda kutokea ni nini?
Ndio, ndio.
Kwa mfano, unapokuwa na tozo nyingi katika simu, unatengeneza barrier kwenye communication, na ukishatengeneza barrier, kwa sababu communication inakuwa very much expensive. Unapokuwa na bando ambazo ni very expensive, unatengeneza barrier kwenye watu kwa acquire knowledge. Knowledge nowadays nyingi zinapatikana YouTube ama Google. Research, analysis ziko kwenye mitandao, kwenye online portals huko. Leo everything you can get through Google. Zamani lazima ukamtafute profesa akwambie kitu fulani. Sasa hivi Maria, wewe unaweza ukajua nini kinaendelea New York just in a minute. Ukiwanyima watu ku access hizo information, maana yake unawafanya watu wako kuwa primitive.
Ndio.
Kwa hiyo unavyoenda kuongeza tozo ili upate pesa, lakini bila kukumbuka kwamba hizo tozo zinaenda kutengeneza barrier of communication, barrier of researching. Maana yake ni kwamba unaua watu wako, unaua understanding ya watu wako, kwa hiyo unawafanya watu warudi kwenye normal life na unawafanya watu wanakuwa primitive. Sasa unapopandisha bei ya kupiga simu ama kutuma message, maana yake vile vile unaenda ku create nani kitu kingine tena, unaenda ku create fence ya communication. Maria, mimi na wewe ili tu achieve deal lazima mimi na wewe tuwe kuwepo na communication, tuongee kwanza kabla ya contract. Kwa kuna communication, kuna barrier of communication imekuwa created bila wao kujua, kwa sababu ya upuuzi na ujinga ambayo ni kubwa kupita kiasi.
Ndio.
Watu waongei, watu wa communicate, watu wanatumiana kwa ile deal ambayo ilikuwa inataka the power of tenacity, ile deal ambayo ilikuwa inataka ile nguvu ya kusukuma, nguvu ya kulipush jambo through kupiga simu ama video call ama nini, hivyo vitu 30% ama 40% havifanyiki. Na kwa sababu havifanyiki, maana yake watu wanaanza kufanya transaction manual. Maria, tukutane sehemu fulani, tukutane sehemu fulani. Na ikianza hivyo, kuna 30% ya watu ama 40% umewatengenezea barrier ya communicate. Na kwa sababu umetengeneza barrier ya communication, Maria, maana yake ni kwamba kuna transaction umezua, kwa sababu hakuna transaction inaweza ikafanyika bila communication. Na bila transaction, na bila transaction, Maria, maana yake ni kwamba hakuna business.
Ndio. Yes.
Hakuna business. Sasa kingine ambacho kinaenda kutokea baada ya kuharibu eneo hilo, eneo hilo limesababisha maisha kuwa magumu, pamoja na crisis nyingine ambazo zimetokea duniani. Sasa kimsingi wao walitakiwa watengeneze mechanism ya kuongeza confidence kwenye kupurchase, kwa sababu ukiongeza confidence, ukiongeza purchasing confidence, huko ndiko unakwenda kutoa kodi. Sasa wao hawapati kodi nyingi kwa sababu commodities hazina clients, bidhaa hazina wateja, na bidhaa hazina wateja kwa sababu watu wamekwenda kwenye basic, kwa sababu maisha yamekuwa juu, kuna inflation.
Ndio.
Yaani mtu anakwenda kwenye chakula na kwenye utility, na bidhaa za chakula na utilities haziproduce kodi kubwa sana kama bidhaa nyingine kama luxury items ama entertainment.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa watu kwa sababu spending confidence imedecline, maana yake watu wanaanza kuchagua matumizi. Kwa mfano mimi nitasema tulikuwa tunakula nyama kilo 1 kwa siku. Sasa tozo zimepanda, nini zimepanda? Labda tunakula nyama kwa wiki mara 3. Hapana, kilo 1 ya nyama ni maharage kilo 1. Tutachemsha maharage kilo 1. Tutayatia kwenye mifuko ya plastiki, tutatia kwenye freezer. Kwa wiki tutakula maharage mara 3 kwa sababu ni protein. Kwa nyama inaanza kuwa treated kama luxury. Nyama ikishakuwa treated kama luxury, Maria, nini kinatokea?
Ndio.
Watu wa mabucha ndio wanaofanya biashara na watu wa vijijini minadani wanauza ng'ombe. Na mtu wa kijijini anayeuza ng'ombe akikosa clients mnadani, mtu wa kijijini ndio akishauza ng'ombe anakwenda kununua shuka, madaftari, sabuni. Unaua focus kwenye retail. Retail hawaendi kwa wholesaler, wholesaler haendi kwa manufacturer, manufacturer haendi kwa producer. Unaua mpaka na kilimo. Haya watu maidia hawana uwezo. Haisa tunaongozwa na watu wa shamba. Ai, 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 Mungu wangu. Yaani tunaongozwa, yaani Maria, hadi tunaongozwa na watu wa ajabu. Unajua watu wa ajabu kabisa. Hii ni commerce, yaani hizi ni biashara za form 4.
Ndio.
Hii ni watu wanaofikiria kwamba kwa sababu ukiona bucha mjini, ng'ombe hauzwi, ng'ombe hapatikani Serena, ng'ombe hapatikani Mariedo, ng'ombe hapatikani Mlimani City.
Ndio.
Huyu ng'ombe anapatikana mnadani Chalinze, anapatikana mnadani Mto wa Mbu Arusha, anapatikana mnadani Katesh. Na huyu ng'ombe atafuatwa, huyu ng'ombe akifuatwa ili afike Arusha, kuna fuso itampakia. Logistic itafanya kazi pale. Kuna machinjioni, kuna mabwana afya, kuna logistic ya kusafirisha nyama. Hii nyama ikishafika machinjioni, muuza nyama atakuja kuichukua ipeleke baa akaichome. Akishaipeleka baa akaichome, mtu atakwenda kunywa pombe ama atakunywa soda, anunue na nyama kilo 1. Uchumi unakuwa calculated hivyo. Ni supply tu na logistics ndio unatengeneza hiyo business schedule. Unaanza sasa hela zako unaanza kujiokota hapa 2%, 1%, 3%, 4%, kwa sababu purchasing power ni kubwa. Maana yake wewe unachoenda kutilia mkazo ni wafanyabiashara kuzingatia ulipaji wa kodi. Wangepata pesa nyingi kuliko ujinga wanaofanya sasa. Sasa wameenda kwenye mabenki, wameintroduce charges kwenye withdrawing. Nini kinakwenda kutokea? Huyu mchumi anatuambia, huyu mchumi huyu anatuambia, anajiita daktari wa uchumi. Daktari gani huyu? Labda ni daktari wa mganga wa kienyeji huyu. Anasema kwamba kama hamtaki nyie, nendeni wapi? Narudia tena, nendeni Burundi.
Burundi.
Nendeni Burundi.
Ndio.
Hii lugha rais yuko anaona hii lugha, waziri, watu wana hali mbaya mtaani. Wana hizi kauli ndio huwa zinaleta chaos, na I can guarantee you hizi kauli zitaingiza Tanzania barabarani. Wanafikiri wanaweza wakadhibiti fujo kwa bunduki, wanafikiri wanaweza wakadhibiti fujo kwa kutumia polisi na jeshi. Hawawezi. Bob Marley alisema a hungry man is angry man, mtu mwenye hasira ni mtu mwenye njaa.
Ndio.
Hii ni mtu mwenye njaa. Maria, mimi nakwenda nyumbani asubuhi, nakwenda nyumbani, naamka asubuhi, mtoto anywe uji, anatakiwa kwenda shule. Mchana anatakiwa wale saa 9 walale. Huyu baba atakuwa mkatili kuliko animal. Wataharibu familia. Kutakuwa wanatengeneza mental, yani kutakuwa na mental health problem ambao hujawahi kuimagine, kwa sababu ugumu wa maisha unatengeneza desperation, unaondoa hope, na binadamu akishakosa hope, binadamu anakuwa mnyama, anakuwa mkatili, kwa sababu mwanadamu anaishi na kwa kutunza sheria, kwa sababu ana matumaini tomorrow will be better.
Ndio.
But hope, wanaondoa hope na wanaondoa hope. Anakuja waziri hadharani kwenye vituo vya television ana mock, anasema nirudie tena, kama mtaki nendeni, nendeni, nendeni Burundi.
Mhm.
Sasa leo unapeleka tozo kwenye savings za watu.
Yaani
Kinachoenda kutokea, hii kelele imesikika, watu wanaenda kuondoa pesa benki, Maria.
ndio.
Mtu mwenye kwa sababu Maria, ili benki iweze kufanya lending lazima benki ikusanye deposit kutoka kwa wananchi.
Mhm.
Ukiwa na benki, maana yake benki, sisi tunavyoenda ku benki ku deposit cash. Mimi nikiweka leo milioni 100, Maria, ukienda kuomba mkopo kesho na business plan yako, unapewa milioni 100 yangu.
Mhm.
Benki wanachokifanya huwa ni management ya fund za watu, wanafanya fund management tu,
Ndio.
wanachukua wanakushawishi weka deposit hii, weka fixed deposit milioni 100, tutakupa kwa mwezi 1% ama kwa mwaka 12% ukifix kwa miezi 6. Wao ukiweka ukakubali kufix ule mkataba, kesho anakwenda James, James anapewa mkopo kwa 18%, James anakuwa anakulipia wewe interest na vile vile James anakwenda kuzungusha. Maana yake benki inapokosa deposit, maana yake unaua lending, unaua benki, uwezo wa benki kukopesha.
Mm.
Sasa maana yake nini?
Mhm.
Hizi kelele zinaendelea, wao wanasema watalipa tu, wataenda wapi? Ilikuwa ni vigumu ili kasheshe walioipata kutoka kwenye bank account kwenye simu inaweza ikawa ndogo, lakini watu wenye 200,000, 100,000, 300,000 ambao ndo majority wenye benki Post Tanzania, au wataondoa hela zao, wao watabaki na watumishi wa serikali na parastatals ambao wanapitishiwa mishahara serikalini.
Ndio. Ndio.
Maana yake ni kwamba unapoua deposit kwenye commercial banks, maana yake unaziondolea commercial bank uwezo wa kukopesha, na commercial bank zinapokosa uwezo wa kukopesha, shughuli za kibenki zinapungua, watapunguza wafanyakazi,
Ndio.
watapunguza wafanyakazi. Ukienda kwenye private sectors, kwa sababu lending hakuna mikopo, biashara zitapanuka, maana yake watakuwa na limit ya kuemploy. Maana yake hela uliokuwa unataka uipate NSSF ama PSPF ama kwenye compensation fund hautaipata.
Mhm.
Pesa uliyotaka mwajiri anunue bima ya afya hutaipata. Hali itazidi kuwa mbaya. Maana yake ni nini? Maana yake watu wakianza kuweka pesa nyumbani, una invite uhalifu na ujambazi na unyang'anyi.
Mhm.
Maana yake watu wakiamini watu wanaweka pesa ndani 100,000, 200,000, kuna watu wanaua kwa 20,000, 15,000.
Mhm.
Maana yake una introduce uchumi wa cash. Ukisha introduce, I mean, cash economy, maana yake ni kwamba hata uwezo wako wa kukusanya kodi unakuwa ni mdogo. Haya mambo mbona anahitaji tu kuwemo Club House na Twitter Space, uwe humbleness kusikiliza, ukutane na wachumi wengine wenye akili kuliko wewe, uwasikie wanaongea nini, ama usome tu majarida, usome vitabu, upate uelewa wa dunia inavyokwenda. Sasa hivi wanaua deposit za benki, wameshaua, wanaua, wanatengeneza communication barrier kwenye masuala ya watu communicate. Na kama hakuna communication hakuna transaction. Aya, transaction hazipo, unaofuata watu benki. Nimeona kipeperushi kimoja kinatembea kwamba kuanzia sijui tarehe ngapi hata kuongea utakuwa unakatwa hela. Maanake watu hawata communicate kabisa. Dunia haiwezi kumove bila communication. Sasa hawa ni wachumi tulionao,
Ndio.
wanakaa na rais, wanaambiwa fanya 1 2 3, tufanye 1 2 3. Hakuna idea. Hebu imagine kwa mfano wewe ni waziri wa fedha, rais alikuwa kwenye Royal Tour sinema aliocheza ama maigizo aliocheza na Peter nani. Waziri wa fedha ungekuwa smart, unafikiria ungemwambia rais, hebu tu pull crowds kubwa Tanzania, tufute visa zote za watu weusi wa Afrika isipokuwa kwenye zile nchi ambazo zina ban labda ya terrorism.
Greenberg. Ndio.
Visa hiyo on arrival na walipe maybe 6-70% below, na wakienda kwenye hoteli za utalii mbugani wawe treated kama citizen wa Tanzania.
Mhm.
Kuna vyumba vya kulaza watu, Wala una chakula cha kuwasave hao watu, wala una human resources ya kusave hao watu. Ukasema tu kwamba tunaondoa visa, kwamba sasa hivi ukitaka kuja kwenda Serengeti, ukitaka kwenda Ngorongoro, ukitaka kupanda mlima Kilimanjaro, visa on arrival. Alafu hoteli utakuwa wewe ni Mwafrika na passport ya Kiafrika, utakuwa treated kama Mtanzania. Maana yake hoteli ya dola 200 utalipa labda dola 100. Unaifanya kuwa big news Bloomberg, CBS News, what whatever whatever huko.
Ndio.
Utapull watu. Utakuwa umewasamehe visa, lakini utakwenda kuchukua VAT yao wanapokwenda kulala kwenye mahoteli usiku. Utachukua pesa yao watakapokwenda kununua vitu mbalimbali katika maduka ya Tanzania, watakapokwenda kwenye kuspend. Watapanda Uber watu, watapanda magari, utachukua kodi, magari yakizunguka unapata kodi. Huwezi kutengeneza uchumi imara katika nchi kama utengenezi movement. Movement is money. Huyu anakwenda, huyu mganga wa kienyeji wa uchumi anakwenda anasema ongeza tozo, ongeza kodi mahali huko. Haoni madhara yake ambayo ni hatari, haoni hata kidogo. Tanzania kuna utalii una high season na low season. Ifanye wakati wa low season kuwa high season. Maana yake nini? Wakati wa low season ondoa VAT ama ondoa aina fulani ya kodi. Pull the crowds. Wacha watu waje nchini kwako. Toa tax even kwa let's say kwa watu 100,000 watakaoishi ticket za kuja Tanzania. Ndege zako hazitatosha hizo. British Airways utawakomandi waje hapo. Kuna airport tax ni hela nyingi utachukua. Mahotelini watu watalala, wafanyakazi watalipwa mishahara kwa sababu watakuwa busy, watakuwa ni wengi, wataingia kwa shift. Then you make money. Hawa watu wakikutana hapo, wakikutana kwenye cabinet, wanawaza vitu ambavyo havipo kabisa.
Ndio.
Mambo nakwambia ambao ukichukua Wakinga na Wakibosho walioko hapo Kariakoo wangeweza kuwasaidia, wangeweza kuwasaidia, wangeweza kuwasaidia.
Ndio.
Sasa leo tozo kila mahali, hali inazidi kuwa mbaya, matumaini ya watu yanapotea. Maria, ongea na watu Tanzania hapo, wanalia kuliko kipindi chochote, wanalia vibaya sana.
Ni kweli.
Kuna inflation kwa mfano, bidhaa zimepanda bei, kuna njaa inakuja, watu wakuvuna vizuri, chakula kitakuwa ni ghali sana, ama kimeanza kuwa ni ghali sana. Pamoja na ughali wake, watu hawana capacity ya kununua, watu wana compromise mpaka afya zao. Daktari mmoja, mimi na nesi mmoja ananiambia, mtu unamwandikia full dose, anaomba umwandikie robo dose. Magonjwa ambayo yalikuwa yatibike mtu apone, yanakuja kuwa ni magonjwa ya kudumu katika maisha ya watu. Lifespan ya watu wako inapungua kwa sababu ya ugumu wa maisha. Lifespan inapungua sababu ya ugumu wa maisha. Watu wana compromise elimu za watoto wao, hawana uwezo tena kusomesha watoto wao vizuri. Kwa kimsingi ugumu wa maisha unaosababishwa na hawa watu sio tu unaathiri maisha ya watu ambao wanaishi current, unaathiri generation ya tatu na ya nne na ya tano. Kwa sababu Maria, mimi nikicompromise maisha yangu, nika compromise afya yangu, lifespan yangu ikawa ni ndogo, nika compromise maisha yangu, uchumi wangu, nikashindwa kusomesha watoto wangu vizuri, maana yake nitakuwa nimecompromise maisha ya wajukuu wangu. Sababu ili wajukuu zangu wawe na msingi mzuri, lazima watoto wangu wawe na msingi mzuri. Leo kuna watu wengi watoto wao hawatakuwa na misingi mizuri kwa sababu economy ya Tanzania imecompromise, kwa sababu tunaongozwa na watu ambao hawafikirii. Kwa madhara ya uchumi mbaya yanatakiwa yapigiwe kelele sana, kwa sababu yana compromise afya za watu, yana compromise education za watoto, yana compromise mambo mengi, mpaka mahusiano. Mpaka mahusiano kuna frustration ambazo zinasababisha mental problem kwa sababu ya ugumu wa maisha. Hakuna kitu kinasababisha frustration hakuna kitu kinaleta mental problem kama nani, kama uchumi mbaya. Mwanaume unakwenda nyumbani jioni hujabeba hata mfuko wa mboga, mtu analia baba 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 baba, unaanza kujisikia mnyonge kabisa mbele ya mke wako, mnyonge kabisa mbele ya mke wako. Mke anakwenda gengeni kutafuta pesa, anakuja bila pesa. Unamtuma mtoto akaokote picha za yani, chupa za plastiki akauze. Anapita pita mabao huko, watoto wadogo. Unakuta watoto wako kwenye magengeni na mama zao wanauza chakula, wanauza nini. Tume compromise economy. Na baada ya compromise economy, ile poverty ikatusukuma kuoverlook mambo mengine ya msingi ambayo yangejenga character La kuwa na better future ya watoto. Na watoto wa sasa na vijana wa sasa wakikosa huo msingi bora, wajukuu na vitukuu, manake nchi ya Tanzania miaka 25 30 inakuja, my dear, itakuwa ni nchi mbaya, huwezi kuimagine, kwa sababu kuna vitu tulivichekea leo. Usalama wa taifa wapo, wanasikia kauli zao mawaziri kwenye situation kama hii ambako maisha ni magumu, diesel imefika 3800, 3500, unategemea kauli za matumaini. Hivi waziri kwa mfano angekuwa hana dharau na kiburi, alishindwa nini kuja public aseme tu ni kweli tumeongeza tozo, lakini kuna miradi tunataka kuimaliza ambayo itaajiri watu wengi? Anafanya calculation na kushow impact, na rais atoke awasi watu. Hata unajua hata kama wapi watu chakula, wapi watu matumaini. Sasa nimalizia kwa kusema hivi. Nimalizia kusema hivi.
Ndio.
Haya mambo haya tumeyasababisha sisi. Mimi sitajuta. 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 Narudia, mimi babangu alivyokuja jela kunisalimia na mama walilia. Babangu akalia alipokaa pale ofisi magereza. Alipomaliza kulia nikamwambia, baba ndio umeniweka jela. Yule asiyesema una maana gani Lema? Nikamwambia wakati Nyerere anasema katiba hii ikipata mwendo wazimu nchi itakwenda vibaya, baba alisikia maneno, alikuwa na akili timamu, mimi nilikuwa bado mtoto. Nikamwambia baba, siku ile mnayasikia maneno, kizazi chenu kingeamka na kuwa makini, mimi leo nisingekuwa jela kwa kuonewa. Kwa hiyo wewe na mama ndio mmeniweka jela. Haya maisha wanaoishi wa Tanzania, Maria, tusipoamka leo
Ndio.
na kuhakikishia hawa Watanzania wanasikia hapa, wakafikiri kila mtu ana wajibu wa mambo yake, hali itakuwa ni mbaya sana. Yesu alivyosema mpende jirani yako kama nafsi yako, alikuwa na maana kubwa sana. Kama kila mtu tu anatakiwa afuate mambo yake, wengine mambo yetu yashakaga sawa. Ukiishi kwa kila tu kufuata mambo yako, mimi na mambo yangu bana. Wewe Maria una mambo yako hivyo, ukiamua kudili na mambo yako wewe, Maria unashindwa kula ugali na maharage wewe?
Ndio. Ah, nayo ya kutosha. Ya, sishindwi. Sishindwi.
Hivi ukitaka kudili na mambo yako wewe leo, huyu chawa wewe leo. Mimi leo nikiamua kuwa chawa, nakuwa chawa mzuri tu, nakuwa chawa mpaka kunguni.
Ndio.
Naimba kuwa chawa mpaka kunguni, naimba mpaka na regi ya kuwa chawa kabisa. Lakini concern ya Watanzania lazima sasa itoke kwenye kuongea, twende kwenye action. Maandamano ni muhimu ya kuonesha kutokuridhika na mambo haya. Sasa Watanzania viongozi mko huko, njoni tuandamane. Ni hivi, ikifika wakati njaa ikakubali, nje mke wako atakutoa ndani uende barabarani ukaandamane. Maria, wacha njaa ikaze kidogo, wacha njaa ikaze kidogo. Wapige tozo mpaka upigwe tozo mpaka kukulana na mke wako tozo. Yaani inatakiwa ipigwe tozo hapo kisawasawa yani. Yaani ni hivi Maria, kuna wakati ni muhimu Mungu husababisha majanga ili kutia watu ufahamu. Sababu mambo ya utawala ambao au tazami haki za watu, actually hatuyasemi sisi. Wewe unaambiwa kama mtu anasema maisha ni magumu, jamani hali ni mbaya, kama huwezi nenda Burundi. Waziri anasema, usalama wa taifa wanasikia. Unasema hawa wanampa briefing gani rais? Waziri, angalia mawaziri wanatukana watu kwenye mitandao. Waziri anauza kitu na mwananchi anamtukana mtu mwananchi. Anamjibu dry. Arrogance hiyo ameipata wapi? Wewe kazi yako ni ya kuomba kura kwa mwananchi, si kwa wapiga kura ambao ni umma wa Tanzania. Wananchi wamesababisha. Na wananchi waliosababisha sio wananchi wa chini. Ni hao watu hao walioko hapo Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Mwanza. You know hawa. Hawa vijana hao ambao you know me, you know mkaptula nyeupe, Sendozi, Mlimani City, Kidimbwi, 777, weekend.
Ndio.
Kushinda baa, pombe, anasa, hawajali kabisa. Tuna society ambayo iko very corrupt. Tena wenyewe wanakupigia simu sasa, mheshimiwa, hayo mambo si uache sasa. Wewe mheshimiwa, mambo si wanapigia mpaka familia kushawishi. Tuna society ambayo iko very corrupt. Society ambayo nilisema juzi, wataona maiti barabarani, wataitema mate, alafu watakwenda kwenye mziki wa Diamond ama Alikiba. A very corrupt society. Una society ambayo unasikia taarifa ya watu wameokotwa kwenye mfuko wa nailoni. I was shocked. Alafu inakwenda kwenye Simba Day kucheza viuno. Our society imekuwa corrupted. Lazima society yetu itoke kwenye hiyo negative mentality, Watu waanze kujali maisha ya jirani zao na maisha yake. Na hii society nao vijana hapo Dar es Salaam, English za kuungaunga hao. Akiwa na binti anafanya kazi Tigo, anaendesha ST ya dola 5,000, afike Mlimani City anunue sijui kombora la Heineken kuangalia mpira. Wanaona wanaharakati wote ni vichaa, wanaona wanaharakati wote hawana akili, wanaona kama tunajisumbua. Hawa ndio wanaleta shida kubwa. Na kama mko hapa nyinyi mjue nyinyi ndio mnaleta shida kubwa nyinyi. Wazazi wetu kwa miaka nyuma walisomesha vijana Maria, wakasema hao watoto wetu wakikua watatusaidia. Na kuambia bora wale wazee, bora wale wazee walikuwa wanacheza bao,
Ndio. Mhm.
bora wale wazee, kwa sababu ujinga huu wa aina hiyo haukuwepo. Viongozi wakati wa Nyerere walikuwa hawana kauli hizi. Kuna disappointment kubwa sana ya rika letu kwa wazazi. Tuna disappoint wazazi na bado tuna disappoint watoto wetu. Disappoint, mtu akisha afford kulipa ada English medium, akawa na bima ya afya milioni 3 kwa mwaka, akaanza kununua polo za mitumba, huyu mtu anaona amefanikiwa. Ndoto za Watanzania zimebadilika, imekuwa ni upambe. Vijana wanatoka chuo kikuu anawaza upambe, anawaza UDC, kazi ya milioni 2.7 kwa mwezi. Yaani kazi ya milioni 30 kwa mwaka, dola 14,000 kwa mwaka, inakuwa ni ndoto ya mtu mpaka anaweza akaua. Vijana wanakwenda polisi, anakuja kwa polisi au OCD, alipo 900,000 kwa mwezi. Huyu mtu anaweza anaua watu kwa sababu ya shilingi milioni 10 kwa actually kuna shida kwenye mindset ya Tanzania. Shida kubwa. Hata kazi zinazoabudiwa ni kazi za kijinga, kazi ndogo. Askofu anaiba kura awe mbunge, alafu anazunguka nchi nzima kuhubiri. Anazunguka nchi nzima kuhubiri, kuhubiri, kuhubiri Yesu. Maaskofu wamekaa kimya. Kazi yao ni kukemea konyagi na Keivan, wanaacha maisha yanakwenda mabaya, maiti zinaokotwa, watu wanapigwa, wanadhalilishwa, hali inazidi kuwa mbaya. Wamekaa kimya, kazi yao ni upambe, kufanya birthday, kufanyia birthday rais. Tuna society aina gani? Ama mimi nataka nachanganyikiwa jamani, ama mimi naona tofauti. Society aina gani?
Hapana.
Sasa hii society aina gani? Na sisi ndio mfano. Watoto wetu watakuwaje? Watoto wetu watakuwaje? Kwa imagine watoto wetu watakuwaje? Hiyo nchi iko wapi? Na nyie wako mimi nawasikiliza hata diaspora ngejani nimeongea nao club house. Unamkuta mtu anaishi Marekani, anaishi Australia, anaishi Norway, anaishi Canada. Anaona good governance ambavyo imeperform. Sio infrastructure. Wanaona welfare za watu, mtu babu anavyotunzwa, mbwa alivyo na thamani, wacha binadamu. Hizi nchi mnyama ana thamani kuliko binadamu Afrika. Kwamba wakimpiga mbwa jirani yako anaweza kukuitia watu wa wanyama, na mbwa anachukuliwa anapelekwa kwenye kituo cha kulelewa, anatafutiwa mtu wa kumwandaa. Tanzania watu wanakufa barabarani, wanauawa. Waziri anasema hizo maiti hatujui zimetoka wapi, zitakuwa zimeletwa na upepo. Hakuna concern ya human rights. Na nyie diaspora mko hapa, mnatuma hela mnajenga nyumba, mnatuma hela mnajenga nyumba. Hizo nyumba watu wenu hawatakaa. Hawa panya road ambao wanalelewa bila malezi sasa hivi kwa sababu wazazi wao wako busy mitaani, watakatakata mapanga watoto wenu na English zao. Miaka inayokuja, kama ulikwepa jukumu la kutafuta haki na kweli kwa sababu itakugharimu familia yako, umemtengenezea mtoto wako kaburi. Atakufa akiwa na premature age. Atakufa kwa sababu atakutana na angry mob. Hiyo nyumba unaojenga hata kaa. Wewe kiongozi wa serikali, wewe Januari, wewe Nape, wewe Mwigulu, wewe nani, wewe Samia Suluhu, hizo nyumba mnazojenga hawatakaa watu wenu. Angry mob itakuwa na hasira nao. Wewe mtungi, wewe jaji mkuu, hiyo busara mnayoweka eti tukae kimya tutumikie kafiri tupate mradi, huo mradi mtoto wako hata ukuta. Watu watachoma moto hizo nyumba, watu wenu watapigwa kisu, mke wa mtoto wako atanyang'anywa simu kwa kisu na bastola. Yatazaliwa makundi ya magenge yenye hasira kali, yataua watu wenu, yataua wajukuu wenu, kwa sababu mlicompromise katika fundamental issue ambayo ni justice na righteousness. Mkafikiri kuhifadhi pesa na kununua mashamba na kujenga majengo yatakuwa amani. Mbowe baba yake alitafuta uhuru wa Tanzania, akaacha na property. Mbowe amenyang'anywa 70% ya property. 70% ya property. It's not about what you collect today. Ni input yako katika taifa lako ambao basically ni haki, usawa na utu.
Sasa nyie diaspora mkiwa kwenye magrupu, endeleeni kuwa wapambe wa mabalozi. Pigeni picha na mabalozi, mnafikiri heshima. Pigeni sifa na I cannot take that. Mimi siwezi Maria. Eti nimuone siwezi. Siwezi.
Ndio.
Respect ya kiongozi sio cheo chake, ni matendo yake katika society. Sasa una watu wametoka Tanzania, wamekuja huku, wamekaa kila miaka 10, wamekaa 15, bado hawana concern ya haki. Na wanaishi kwenye nchi ambayo wanaweza kumfokea polisi, kwenye nchi ambayo mahakama ziko huru, kwenye nchi ambayo elimu basically zinafanana zote, private na government, kwenye nchi ambayo maisha ya binadamu yanakuwa taken very serious. Wakuta kwenye clubs, kwenye wapi, wanakuwa wapambe wa viongozi. Maria, acha tozo hii iendelee kuongezwa, na nimuombe Mheshimiwa Rais kwa kabisa, kwa moyo mkunjufu, ongeza tozo, ikiwezekana piga tozo mtu akilala na mke wake 15%, piga tozo za kutosha. Tunataka watu wetu wapate ufahamu wa kutosha kwamba tunaweza tukawazuia viongozi wa serikali kutuendesha wanavyotaka na kutuendesha kwa kuzingatia matakwa mema. Na wakati huu ambako hali hii inaendelea kuwa hivi, madai ya katiba mpya na katiba bora yanatakiwa yachochewe, na inatakiwa wananchi wa Tanzania wafike mahali waseme inatosha. Usiposema inatosha leo, ukawa mpambe kama alivyokuwa Lyatonga, eventually utakufa, utakufa, utakufa. Lyatonga yuko wapi? William Kusile yuko wapi? Utakufa tu. Siku ya mwisho utakufa. Utakufa tu, utakufa. Ukiweza kukwepa kifo, kikwepe kifo, lakini endelea kupursue righteousness and goodness for others. Haya maisha ni mafupi sana. Yaani haya maisha hata ukipewa miaka 70, ukipewa miaka 70, miaka 60, miaka 80, you cannot even kiss your wife better. Kuwa mtu wa thamani kwa jamii yako, kuwa mtu wa thamani kwa marafiki zako, kuwa mtu wa thamani kwa jirani zako. Maria, nakushukuru.